Wewe you're very famous right now. Page yako ni kubwa, mafanikio yako ni makubwa.
Namshukuru Mungu.
That means una nyota kwanza ya kupendwa, naweza nikasema hivyo. Una nyota ya kupata pesa.
Namshukuru Mungu.
Yani, Gara B na turn, naona aliona fursa. Kuna clip yako moja uliposti kwa birthday yako ya kwamba watu, pesa ziko mifukoni mwa watu bwana.
Mm.
Ni jinsi ya kuzipata. Na wewe uliona hiyo fursa ukaitafuta ukaipata.
Eh.
Na sauti yako sasa hivi ndio inatumika kwenye
Mm.
Mm.
kupata pesa ndefu sana.
Sure.
Unawezaje kulinda hizo nyota zako zisichukuliwe? Unajua watu kuna watu wanachukuaga nyota bwana.
Kwamba zichukuliwe. Mm.
Vipi, haugusani mikono na watu, au hata mtu akikushika kichwa huruhusu mtu akushike kichwa, au kila siku una yale maombi, nakataa nyota yangu isichukuliwe.
Mm.
Unapiga mafuta usoni, unakanyaga maji, unakanyaga chumvi. What do you do to protect hiki kitu ambacho Mungu amekupa?
Mm. I don't know, lakini kwa mimi ni tofauti kidogo.
Okay.
Sina hizo precautions sana kwamba nakuwa na sijui naogopa kumshika mtu mkono, sijui kusalimiana na watu, kuongea na watu fulani. Lakini nilivyosema mimi nimemwachia Mungu yani.
Mm.
Yeah, na naamini kabisa kwamba maombi ambayo nayafanya, maombi ambayo wanaombea wazazi wangu, familia yangu, wateja wangu. Tena unajua
Mm.
Yeah.
sisi tuna kwa sababu unajua mzee una advance za miezi mingapi nyuma.
Eh.
Kwa hiyo mtu miezi 4 kabla 6 anakupa advance yake, kwa hiyo anakutegemea wewe kwenye shughuli yako.
Sio mwingine mpaka mwakani saa zingine.
Kwa hiyo tuna maombi ya watu wengi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kama ipo, ipo tu siku zote, na Mungu yeye kama amesema kwamba inatakiwa iwe hivi, hakuna binadamu ambaye akanipa mkono wake kwamba anaondoka na nyota yangu, no way.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama ni ya kwangu ni ya kwangu tu, hawezi kuchukuliwa na mtu mwingine yeyote ile.
Ana nguvu hiyo. Mm.
Kwa hiyo hakuna ile precaution ambayo naichukua kwamba kwamba sasa hapa ni gang gang kwamba mimi hiyo sina. I'm just living my life na naishi na watu wote bila kuwa na hiyo precaution kwamba sasa hapa nachukua tahadhari.
Mm.
Umeona? Hapana. Mimi nishaenda mpaka Sumbawanga huko, nilikuwa tu kwa nitisha, lakini nimeenda nikafanya kazi vizuri tu.
Na ukamaliza kazi za watu vizuri.
Na Wafipa wateja wangu wazuri sana.
Yeah.
Mm.
Wow, nice.
Zanzibar nilikuwa sijawahi kuingia Zanzibar na pia nilikuwa na tisho sana, lakini Zanzibar nimeenda na nilivyotoka nilivyoenda, nilivyokanyaga mara ya kwanza. Simu zinaita sana.
Yaani kama inafungua milango mingine mipya kabisa.
Kwa alafu weza mimi Zanzibar nimeenda kufanya shughuli mara 4. Katika shughuli 4, 2 nimekutana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Wow.
Kama mgeni mwalikwa, wewe uogopi?
Umeona sasa hiyo.
Umeona bwana, sasa nani anakuja na kutisha kwamba sijui kuna ni maneno tu
Mm.
Kuchukuliwa nyota sijui
ya hapana,
Mm.
nini.
hapana. Kama ipo ipo tu.
Ven, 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 ven. Merci.